To them again and let the bout.
Mabondia wote tunacheza mchezo ulio sahihi, tutumie sheria zilizoainishwa. Touch the gloves. Yep.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round.
Naam. Furahisha ameanza kufurahisha watu moja kwa moja. Ameanza kusukuma ngumi na Furahisha huwa ni mtu wa kutembea, ameanza tofauti kabisa leo, ameanza tofauti kabisa.
Naam, ni huwa ni boxer, ni pure boxer. Ni moja kati ya southpaws ambao naamini baada ya miaka kadhaa mbele wanakuja kuwa moja kati ya mabondia bora kabisa ambao tuko nao.
Grey Chimkwapulo ni kama mabondia wengi wa Malawi jinsi walivyo. Wana sifa ya kuwa sugu, wanapenda kupigana.
Naam.
Na Hamad Furahisha yeye ameingia tofauti na kile ambacho nimekizoea au ambacho nimekuwa nikikiona kwake. Kama ulivyosema, sijui ameona kwamba mpinzani wake anajua ni mtu wa kutembea, kwa hiyo anajaribu kumtest kumuona yuko vipi. Na kwa watazamaji hapo nyumbani, Hamad Furahisha ni huyu ambaye ana gloves za rangi nyeusi kutoka Tanzania dhidi ya mpinzani wake Grey Chimkwapulo kutoka nchini Malawi. Hamad Furahisha unaweza kuona jab inatembea, anamtafuta au anasema kwamba anamsearch aweze kumuona yuko katika eneo gani ili aweze kusukuma ngumi zake vizuri. Grey Chimkwapulo kwa jinsi ambavyo umeona katika sekunde chache hizi, Aidan, ni bondia wa aina gani?
Naam. Naona ni bondia ambaye anajaribu kuchezea nje zaidi, akitembea sana, lakini bado sijavutiwa sana na skills zake kwenye upigaji wake wa ngumi, punching yake bado haionekani kuwa bora sana, lakini kwa Furahisha ni moja kati ya mabondia ambao wana hizo skills kubwa sana za punching, na ukiangalia mpaka sasa hivi unaona kwa kiasi fulani ameonekana kuwa kwenye control ya hili pambano.
Furahisha amekuwa kama unavyozungumza, lakini bado anatafuta knockout, hajawahi kupata knockout.
Nafikiri bado sishawishiki kwamba hii fight inaweza ikafika distance kwa hiki ambacho nakiona kwenye round ya kwanza na kwa namna ambavyo Furahisha ameendelea kufanya vile ambavyo anataka yeye dhidi ya opponent wake Grey.
Sawa sawa kabisa. Angalia kwa ukubwa wake na kila ninavyoangalia pia footwork ya Grey, sielewi. Sielewi miguu yake.
Na haonekani kuwa na footwork nzuri, haonekani kuwa na uwezo mkubwa wa kucheza na mguu wake wa nyuma. Anajaribu kufanya cycling, kutembea kumzunguka Hamadi, lakini bado hauoni miguu ikimove sawa sawa. Ile stance, yani ile stance yake unaona kabisa anapo move hai move kama ambavyo pengine inatakiwa kufanyika.
Na jinsi ambavyo naangalia, tushazoea ngumi sasa hivi, kwa jinsi ambavyo Grey anacheza na jinsi ambavyo Furahisha anapanga mchezo wake, raundi ya pili itakuwa ngumu sana, na kama kona ya Furahisha itakuwa imeona yale madhaifu ambayo anayo Grey, basi nadhani kile anachokitafuta Furahisha atakipata katika mchezo huu.
Haonekani kuwa na footwork nzuri sana, ingawa ameamua kutembea zaidi, kukimbia, kumkimbia mpinzani wake, lakini bado haonekani kuwa mzuri sana chini. Kwa hiyo ni fight ambayo kama Hamadi akiendelea kumplace, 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 kumpeleka kwenye kamba au kwenye kona kama ilivyofanya round ya kwanza, basi uwezekano wa hii fight kuishia njiani ni mkubwa, kwa sababu Grey pia haonekani kuwa mzuri sana kwenye defense yake.
Amepiga nyuzi ya Azam FC moja kwa moja, inazidi kuuzika, inapata thamani jezi ya Azam FC.
Na timu bora, bidhaa bora,
Naam, na ubora unathibitika, mkwanja unazidi kutembea.
bila shaka, bila shaka.
Haya, shughuli inakwenda, tunaangalia round ya pili. Hamad Furahisha dhidi ya Grey Chimkwapulo kutoka Malawi. Hamad anatembea, anapeleka kote, anapeleka body punch, anapanda juu. Nadhani ameona ni madhaifu. Anatafuta body, anamsearch, anamsearch, anapata tena, anapiga body tena. Kila akipigwa body Grey anaonekana kuinama zaidi. Anapeleka ngumi. Bado tu hajapata kile ambacho anakitafuta. Lakini inaonekana kabisa Hamad kama ataenda katika kile ambacho amefundishwa au amekumbushwa na kocha wake kwenye kona, pambano hili litamalizika mapema kabisa.
Naona Hamadi ameopti kupigana. Ameopti kupigana. Unajua mara nyingi tumezoea kumuona Hamadi akifanya boxing zaidi, lakini pengine udhaifu wa opponent wake kwenye kucounter, udhaifu wa opponent wake kwenye kufanya punching ndio ambao umemlazimu Hamadi kujaribu kwenda kutafuta knockout kwenye hii fight, kwa sababu tayari opponent wake haonekani kuwa na kitu kikubwa cha ziada ambacho pengine kinaweza kukamletea madhara Hamad Furahisha. Ukiangalia hata punch zake hazionekani kuwa na power, haonekani kuwa na power kwenye punch yake pia.
Haya. Hamad Furahisha anaendelea kupanga jeb yake, anatafuta body na huku ndio kumekuwa kumpa tabu sana. Body punch anaitafuta, kila anapojaribu kupiga inayumba, anamweka kwenye kona, piga ngumi nyingine, anapiga kwenye body, anapapata pale pale, anamtafuta, bado anasukuma ngumi. Kona yake anamwambia tafuta tumbo, piga huyo.
Na ukiangalia muda mwingi Grey anaonekana kuficha tumbo lake. Kwa tafsiri yake ni kwamba inawezekana tumbo lake halikuwa sawa sawa kwa 100%. Endapo kama akikutana na body punches ambazo ni nzito, basi uwezekano wa Grey kuweza kukaa chini ni mkubwa sana.
Na unapoangalia unavyomuona Hamad kila anapopeleka body punch kuna kitu nacho anaonekana kukisahau, sababu Grey anaonekana kuzuia chini na kuacha uso wake kuwa wazi. Sasa sijui Hamadi, umeona sasa hivi ngumi hiyo inakwenda kwamba anaachia hapo, shughuli ni ya moto kweli kweli.
Na
Haya, hizi ndio anazozitumia dancing shoes hiyo. Akiona sekunde hii imebakia sekunde 10, basi unakula vitu vya moto kweli kweli.
Bongan
Naam.
ya hii fight dhidi ya Grey ambaye bado haonekani kuwa na kitu kikubwa sana ambacho amekileta kwenye ring kutokana na namna ambavyo Hamadi ameendelea kudominate ama kutawala pambano hili. Na moja kati ya mambo ambayo ningependa kuona sasa pengine Hamadi aanza kuyafanya kuanzia raundi inayofuatia ni kuchanganya punches zake. Ukiangalia akiacha sura yake iko wazi, so akiwa anamchanganyia body punches na head shots, pengine inaweza kuwa na faida kwake.
Haya, anahesabu, piga ngumi ya kwanza. Gadi yake imerudi kwenye upande mwingine akimfeki hapa. Tuone nini ambacho kinaendelea. Grey mikono imerudi juu. Kuja ngumi moja pale. Bodi imeachiwa sasa. Hamadi anatafuta. Hamadi anatafuta, sema anatafuta sana kiasi kwamba Grey anajua kwamba nini kinatakiwa.
Na ukiangalia Grey amekuwa akiachia tumbo ama mwili kwenye ule muda ambao anakuwa ame keep distance kama hivi ndo anaacha tumbo, ila kwenye close range mikono inashuka chini kukava eneo la tumbo, kwa sababu body punches always huwa zinakuwa effective kwenye close range, na ndo muda ambao yeye amekuwa akishusha gadi yake.
Anapeleka ngumi kwa wewe ambaye unaangalia Azam TV hivi sasa. Hamad Furahisha kutoka Tanzania alivaa gloves rangi nyeusi dhidi ya Grey Chimkwapulo kutoka Malawi mwenye gloves nyekundu. Zinalia, zimelia, tuko karibu na ulingo, kwa hiyo tunasikia. Ukisikia vitasa unasikia pa pa pa. Hamadi amekuwa na kujiamini zaidi sasa, naona kujiamini kumeongezeka,
Na amekuwa akijiamini kupita kiasi, ndio maana unaona kuna muda anaweka hiyo facial guard, anaacha upande mmoja ukiwa wazi, kitu ambacho pengine kinaweza kuwa hatari kidogo kwake yeye, kwa sababu hii ni boxing, na kwenye boxing mara zote huwa tuna imani yetu, ngumi moja pekee inatosha kubadili kila kitu.
ndio inabadili kila kitu.
Kwa hiyo hiyo facial guard ambayo anaiweka kwangu inanipa shaka kidogo.
Haya, watu wanalia huko ishe ishe, lakini naambia bado mambo hayaendi hivyo. Hey, body punch moja ya maana sana. Kuna ngumi inapigwa, inawezekana hii ndio Mandonga anaita ndoige, maana anaizungusha kama inakata kona hivi. Huyu Chimkwapulo, angalia anachokifanya huyu Grey, angalia anachokifanya. Ngumi zake zinaishia kwenye mkono ambao umeganda, basi sioni ngumi nyingine ambayo inaenda kwenye madhara. Bado anasukuma.
Naona triple left nzuri.
Imetua kwenye target.
Na wakati unamwangalia Hamadi katika ngumi zake nyingi, nadhani ambacho ndio hiki tunakizungumzia kwamba kinamnyima knockout.
Naam.
Kuna kitu ambacho huwa akimalizia.
Naam.
Ni nini hicho kinachomtatiza Hamadi?
Nafikiri huwa ana hope kucheza zaidi hivi Gray kuendelea kuwa active kwenye hii fight. Na hata power pia ukiangalia hata punches za Hamadi zikitoka hazionekani kuwa na punching power kubwa sana kiasi cha kuweza pengine kumsumbua kwa kiasi kubwa sana Gray. Hatari.
Unaweza ukasema kuna game hapa leo hii ya timu kubwa.
Hatari.
Naam, anasukuma ngumi nyingine pale. Hamad anarudi nyuma. Sijui sasa hivi amekuja na nini tofauti na kile alichokuja nacho mwanzo, na inaonekana Gray amekwisha anza kuzoea Hamad, anapiga pale ngumi mbili tatu, anasukuma. Ukimwangalia Gray ni kama vile ana time tu kwamba mimi nitatupa ngumi langu moja nimalize, lakini ngumi za Hamad zimekuwa hazina target sasa hivi, na hii inampa Gray nafasi ya kumsogelea na kuona kwamba anaweza tofauti na vile ambavyo alikuwa ameyaona katika raundi ya kwanza ambayo Hamad alipigana tofauti sana. Anasukuma ngumi pale, piga pale kota kota mpaka anageuka. Hii ngumi inanishtua, manake ni ya mzunguko. Sijui cha kuita, lakini ni ngumi mzunguko.
Na moja kati ya mambo ambayo naona anazidi kumnufaisha Gray ni kwa Hamadi kutokuwa na follow up nzuri ya punches zake. Kipiga ngumi moja mbili anatulia, anatembea, anapiga ngumi moja mbili anatembea. Kwa amekuwa hachanganyi ngumi zake sawa sawa. Ndio maana unaona pengine imekuwa ni rahisi kwa Gray kuweza kumzoea na kutoonyesha uoga.
Ndio.
Amekuwa akimfuata sasa hivi Hamadi Furahisha.
Hiyo ni tathmini ambayo anatupa Aidan Mimila kuhusiana na pambano hili ambalo ni pambano la pili kwa siku ya leo, Boxing Day, tukiwa tunafunga mwaka kwa namna hii. Je, Mabibo Manzese, mmelipia vingamuzi? Shughuli nzito leo, usingoje kusimuliwa.
Yes, ni usiku ambao ule ubishi wa Mabibo na Manzese unakwenda kufika tamati leo hii hapa AICC Arusha.
Nasikia nazi zimevunjwa sana kweli
Hatari.
eh? Watu wametajirika nazi
Hatari. Nazi ni nyingi sana. Yaani wauza nazi hii wiki nzima wameuza sana nazi kwa hizi kambi mbili.
eh. Kwa hiyo pale sokoni Mabibo pale
Nazi zimeuzwa sana na zimevunjwa sana.
na Manzese ba.
Hatari.
Haya, ngoma inakwenda, anazidi kusukuma, ameteleza, lakini amesha wana michezo. Hamad Furahisha, mwacha aendelee, atoke katika eneo lile ili aweze kurusha ngumi. Ngumi ambayo anairusha Gray ni kama vile ukiondoa ile ya kwake ya mzunguko, ni kama vile anagusa tu. Gray anapeleka ngumi. Haya,
Punches za Gray zinapotoka kwenye mikono zimekuwa hazitoki kwa punch. Yaani uwezo wake wa kusafirisha nguvu kutokea chini kusupport punch umekuwa mdogo sana.
Wewe ulioko Arusha bado mambo ni ya moto. Kama unataka kushuhudia moja kwa moja jinsi gani watu wanaonyeshana ubabe, jinsi gani watu wanaonyeshana uwezo, basi jongea hapa AICC. Naona kwa mbali ukumbi unazidi kushoma.
Ni siti chache pekee ndizo ambazo zimebaki mpaka sasa hivi.
Haya, tunaendelea pambano letu la pili, raundi ya tano hii, katika pambano ambalo linaonyesha kwamba mabondia hawa wanatakiwa wacheze na kuonyeshana ubabe. Kama ambaye ataibuka mshindi basi akate mapema au la aweze kwenda katika raundi ambazo zimepangwa hapa. Bwana, umeona ambacho amekifanya Gray ni kama vile anafukuza, akamuona kama mpinzani wangu bwana anakimbia. Naam. Shughuli ya moto.
Bado Hamad Furahisha na sachi tu.
Na Grey amekuwa mjanja. Unajua hii ni fight ambayo inahusisha southpaw na orthodox. Hamadi ni southpaw.
Ndio.
Na ukiangalia muda mwingi Grey amekuwa akimove kutoka nje ya mguu wa mbele wa Hamadi ili kumuondolea ile advantage ambayo mara zote watu wa southpaw huwa wanakuwa nayo dhidi ya orthodox. Akimove mara nyingi amekuwa akimove kutoka nje na kuikimbia hiyo left ambayo ni silaha kubwa ya Hamadi.
Jambo zito hili. Haya. Anasukuma ngumi yake nyingine. Inapigwa ngumi pale, lakini zote kama ambavyo Aidan amekuwa akizungumza mapema zinaenda katika eneo ambalo hahitaji hata mambo mengi Hamadi, kwa sababu zinafuata gloves yake ambayo imekuwa kama kinga. Hamadi ana footwork nzuri sana, turn nimeipenda jinsi alivyoweza kugeuka.
Ana footwork nzuri sana, mguu wake wa nyuma amekuwa na uwezo wa kuuzungusha, kupivot kutoka kama vile, lakini so far kitu pekee ambacho bado sijakiona ni power kwenye punches zake. Ndio maana umeanza kuona hata Grey ni kama ile hofu hana tena, kwa sababu punching power ya opponent wake ambaye ni Hamadi haionekani kuwa ya kutisha. Unaona kama hizo anapiga combination lakini hazitoki kwa nguvu. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote ambayo Grey anaonekana kuyapata mbali na kuruhusu punches nyingi ambazo Hamadi amekuwa akirusha.
Haya, shughuli ni ya moto hapa. Wakazi wa Arusha wanasema wao wamezoea tu mabomba, watu wanadondoka. Na wewe mabomba bado nako tunako hazijaja. Nimesikia mwana mmoja pale jana anazungumza anakuambia ni nako tunako.
Wanakuambia Arusha mbaya ni mbaya tu, hakunaga mbaya nzuri.
Kila eneo, kila kitongoji kina mambo yake, na tembea ujionee, ujifunze kutoka kwa wenyeji wa maeneo husika. Shughuli ni ya moto kweli kweli, kwa sababu leo hii hamna mtemi wa Manzese wala mtemi wa Mabibo ambaye anavuka himaya za wenyewe. Na nafikiri jana uliona lile advertising la pale.
Nimeona kwanza kwenye face off jana kila bondia hakukanyaga chini.
Naam, raundi ya sita sasa tunakwenda kuiangalia utamu wa Vitasa. Je, Hamadi atatufurahisha au hataendelea kututesea? Shughuli ndio hiyo. Anazunguka Hamad Furahisha, Grey anasukuma ngumi yake taratibu, ana keep distance. Nani anafaidika hapa? Nani anafaidika?
Of course wakichezea mbali hivi unaona ambaye anaonekana kunufaika kidogo ni Grey, kwa sababu ukiangalia hata vimo vyao ni Grey ndiye ambaye anaonekana kuwa na reach nzuri kidogo, amemzidi kidogo Hamadi. Kwa hiyo aki keep distance kama hivi inakuwa ni faida kwake, kwa sababu imekuwa ili Hamadi aweze kumpata Grey lazima apige step moja kuingia ndani then afanye punching. Kwa hiyo kwenye umbali mrefu kama hivi mtu ambaye pengine anapata haueni ni huyu Grey, kwa sababu zile punches za Hamadi zimekuwa zifiki sawa sawa. Lazima Hamadi apige step moja aingie ndani ndo afanye punching ili kumpata Grey ambaye yeye anaonekana kuwa na reach nzuri kidogo ya Hamad Furahisha.
Haya. Grey ingawa anavimba vimba kila dakika, inawezekana sisi hatuoni tu za moja moja, lakini kiangalia sura ya Grey imebadilika. Kuna vingumi ambavyo vinaingia kila wakati, lakini shughuli ambayo unaiona hapa ni kwamba kuna issue ambayo inaendelea. Hamadi alikuwa amesahau kabisa kwamba lile tumbo alikuwa analipata, lakini sasa hivi kama ameondoka kule kwenye tumbo.
Naona focus yake imekuwa ni kwenye headshots ama ngumi za kichwa. Before alikuwa amewekeza sana kwenye body punching, kupiga tumbo, kitu ambacho Grey alionekana kuwa mzuri kwenye kucover tumbo lake, lakini baada ya pale ni kama aliachana tumbo la opponent wake, na muda hii ameni kwenye hizi round za karibuni amekuwa akipiga sana juu upstairs, na amekuwa of course akifanikiwa kuland punches zake kwenye kichwa, lakini hazionekani kumsumbua kwa kiasi kikubwa sana mpinzani wake Grey ambaye mpaka sasa ameendelea kuwa active kwenye fight, mbali na kuonekana muda mwingi kuwa mtu wa pili nyuma ya Hamad Furahisha.
Kwa kweli Hamadi leo ni sehemu yake ambayo alikuwa anajitengenezea knockout, lakini kama ulivyosema zile punch sasa hivi ndio kabisa unaona jinsi ngumi anavyozirusha Grey ni kama vile anarusha yaende tu.
Naam.
Maana yake kuna makotakote anasibu haya sasa sio makotakota, ili vuruga vuruga.
Unaweza ukaliangalia jinsi anavyolirusha. Naam.
Ukiangalia hata hiyo high guard yake ambayo anaweka imekuwa haiko madhubuti kwa sababu Hamadi bado amekuwa akipitisha, akipenyeza ngumi katikati ya hiyo guard.
Naam. Round ya sita imekatika hiyo.
Kufanikiwa kuland punches nyingi tofauti na mpinzani wake ambaye amekuwa bahati mbaya kuna baadhi ya nyakati kama hivi amekuwa akifanya counter punching, lakini pia naye kwa sababu hana power kubwa imekuwa hiyo counter nyingine imetua kwenye kichwa cha Hamadi, lakini Hamadi naye hakuonekana kusumbuliwa sana. So
Sawa, second out of the ring. Na uwezo nani hana uwezo? Shughuli hiyo ndio Arusha hiyo kama unaiangalia vizuri.
na Arusha imependeza na inazidi kupendeza kadiri ambavyo muda unazidi kwenda mbele.
Vizuri kabisa. Na ndio raha hii ya kukaa ndani ya ukumbi.
Bila shaka.
Naam. Kwa director na mtu wa sound
Tunaombea kwa Mungu. Kuna mengi wanamisi.
vitu vingi sana wanamisi.
Naam.
Haya, watamsubiri Remi au Bitesha. Shughuli inaendelea ikiwa ni Boxing Day tarehe 26, bondia Mtanzania Hamad Furahisha dhidi ya Grey Chimkwapulo kutoka kule nchini Malawi. Ngumi zinazidi kuzunguka, watu wanazidi kuonyeshana umwamba, lakini je, Hamad Furahisha atatengeza knockout yake ya kwanza? Maana naona Grey sasa paka yale mabega yameshakuwa mazito, mikono kurudi juu imekuwa tatizo, inarudi ndani ya sekunde moja tayari iko chini.
Naam. Ukiangalia hata kuna muda anaweka high guard kama hivyo, lakini hiyo high guard yake hiyo kama hiyo unaona haionekani kuwa madhubuti. Bado imekuwa ni rahisi kwa Hamadi kuweza kupenyeza punches zake kwenye kichwa, na pia haonekani kuwa na movements nzuri za kichwa chake.
Ndio.
Ndio maana pia imekuwa ni rahisi kwa Hamadi kuweza kuingia na kumpata kirahisi. Pengine kama Hamadi angekuwa na power, labda nadhani pengine ingeweza kuwa ni fight ambayo isingeweza kufika hapa ambako imefika mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana uzito ni uzito wa mwili, uzito wa kichwa unaomfanya ashinde kusogea.
Uzito
Mpaka umesema kichwa hakisogei, kwa hiyo amepata uzito wa mwili au uzito wa kichwa.
kichwa kimove. Unajua kwenye boxing hili bondia ukamilike, unahitaji kuwa umekuwa trained kwenye footwork yako, lakini pia lazima uwe umefundishwa vyema kutembeza huu mwili wako, yani kwenye kiuno kupanda juu, lazima uwe na bob vizuri. So ukiangalia Hamadi hapo, kwa tafsiri yake ni kwamba movements za sehemu yake ya juu ya mwili wake iko kakamavu, hai move. Ndio maana imekuwa pia ni ngumu kumove kichwa pia, kwa sababu kama mwili wa move automatically, hata kichwa kitakuwa kigumu pia kumove. Kwa hiyo ni shida ambayo yuko nayo kwenye sehemu yake, yani kwenye hichi kiwiliwili, kukata kwenye kiuno kuja juu, mwili umekuwa mkakamavu zaidi, hau move, hauoni akibob. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Hamadi kuweza kumpata kwenye kila punch ambayo amekuwa akitoa kupeleka kwenye kichwa chake.
Haya, shughuli inaendelea hapa. Hamad Furahisha akiwa anasukuma, na unaweza kuangalia kwa mbali kabisa Aidan mkongwe Koba Kimanga Asosa akiwa anasogeza ngumi, anapata midadi akiwa nje ya ulingo. Hamad kakubali ngumi moja pale, bali bado mzunguko ni mkubwa. Naam.
Takriban raundi 7 kinatosha kumfanya yeye kutangazwa kuwa mshindi wa hii fight, ingawa bado fight haijaisha. Huwa tunasema kwenye boxing ni kama kwenye football, haijaisha mpaka pale ambako kengele ya mwisho itagongwa. So
Haya, round ya 8 na ya mwisho. Hamad Furahisha atalinda kile ambacho amekipata kwa round 7 au kuna linalobadilika kama la Bongani Mahlangu dhidi ya Tony Rashid.
naam.
Shughuli inakwenda. Hamad Furahisha wakiwa watu wanashangilia huko. Hamad Furahisha sasa shughuli ipo hapo ya kufurahisha. Anasukuma ngumi, anajaribu kupiga zile tunaziita malapulapu haya. Enzi za zamani wakiwa wanaenda buchani, nyama ilikuwa inawekwa kwenye gogo pale, alafu inawekwa kama shoka hivi kulainisha. Haya. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Bado
Ukiangalia gadi yake anavyoweka ni
Bora kama unashindwa kumalizia. Nini tena idadi? Kuna kitu nakionea huruma.
Naam.
Malizia tu ndugu yako.
Amenitamanisha. Yaani Gadega inatamanisha, inatamanisha.
Ngumi jinsi gani atakaye iende wapi? Shughuli ni ya moto. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Kwenye kona anakubali kwenda kwenye kona, lakini Hamadi anakaa na mtaji wake, hataki kufanya kosa kama ulizungumza lile ambalo lilimpata Ton Rashid.
Naam.
Akiona pumzi imekata anasogea mbali.
Naam. Na naona pia hata umakini, yani macho yake yamekuwa makini sana kwenye kutazama kila aina ya counter punch ambayo mpinzani wake Grey anajaribu kuitua kwenye mikono yake.
Hamadi kaamua kufurahisha sasa. Kaamua kufurahisha. Jab inatembea, analegeza mwili wake. Cheza amerelax kabisa Hamadi. Amerelax sawa sawa.
Na kwa mara ya kwanza nimeona Grey amebob vyema na kupisha punches ambayo nimeona hiyo southpaw jab ya Hamadi amebob na kupisha vizuri sana kwa mara ya kwanza kwenye hii fight.
Ndio.
Bobbing yenye mafanikio kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Hapa nadhani kama ungekuwa kwenye kichwa cha Grey, fikra yake ni nini hapa?
Naona kuna ni kama amekubali, of course amekubali kwa sababu ukiangalia sioni akikimbiza pambano. Unajua kwa mtu ambaye angekuwa amegundua kwamba niko nyuma kwenye fight ama kwenye scorecards, pengine ulitarajia hii round ya mwisho yeye ndio anaiendesha pambano kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi bado haonekani kulifanya hilo kwa usahihi sana. Kwa hiyo ni kama tayari ameshakubali.
Mimi nimeona kimoja ni kama vile anasema tumalize lakini usinipige knockout.
Naam. Naam, kwa hiyo ni bora unipige kwa points lakini sio kwa knockout.
Hamad Furahisha ameendelea kufurahisha na ndio anamalizia ngwe hiyo. Naam, round ya mwisho hiyo tunaiangalia hapa, wanapeana pongezi, mchezo sio wasama.
Kwa sababu ni mchezo tumeshuhudia hiyo fair play ambayo wametuonesha. Ilikuwa ni fight nzuri ambayo kwa kiasi kikubwa ni kama ilikuwa ya upande mmoja zaidi kwa Hamad Furahisha ambaye ndiye aliyekuwa amedominate kuanzia kengele ya kwanza mpaka kengele ya mwisho wa hii fight.
Tumeangalia hiki ambacho kinaendelea.
I do have the judge's decision with me in the hands, and judge number one scored 80-72. Judge number two scored 79-73. Judge number three scored 79-73. Hence, this is a unanimous decision. The winner from the red corner, Hamad Furahisha.